Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na wananchi Yanga ambao wamekuwa ni tishio kubwa kwelikweli katika upande wa NBC Premier League katika timu mbalimbali za hapa Tanzania. Yanga ndio imekuwa tishio kubwa kwa timu zingine, na hii ni baada ya Yanga kuonekana kufanya vizuri, yani kile inaposhiriki mbio za kuwania kombe lolote lile, Yanga amekuwa akionekana akichukua. Tunaona tukumbuke hapo mwanzo Young African alishiriki mbio za kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Tunaona fainali yao ilichezeka huko katika viwanja vya Amani Complex Zanzibar. Tunaona mechi jinsi ambavyo ilikuwa ni ngumu, fainali ambayo iliwakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, mpaka dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, hakuna mbabe zaidi ya mwenzie, hakuna ambaye alifanikiwa kuzitikisa milango za mpinzani mwenzie. Hatimaye wakaenda kwenye mikwaju ya penalty. Kama tunavyofahamu, kwenye upande wa mikwaju ya penalty huko hakunaga mwenyewe, huko hakunaga mjanja, lakini pia hata Diarra kwenye upande wa mikwaju ya penalty naye huwa hayuko vizuri. Tunaona mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki ambaye alianza kwenda kucheza ile penalty, lakini alikosa. Pia Guede naye akakosa, lakini Profesa aka Pacome, mchezaji ambaye yupo na nyendo za Festoni Kalala Mayele, yani nyendo zake ziko mule mule, wanalandana kama Festoni Kalala Mayele, jinsi ambavyo anavyojituma uwanjani. Tunaona yeye ndiye alienda kucheza penalty, hatimaye akafanikiwa kuzitikisa nyavu za matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Hatimaye akawa amefungua njia hata kwa wachezaji wengine wa Yanga wakaenda kucheza penalty na kisha wakashinda. Tunamuona mchezaji Mwamunyeto alicheza ambaye naye akashinda, lakini pia Yao Yao akashinda. Pia tukamwona Haucho ambaye wengi walikuwa na wasiwasi kama atashinda, lakini pia naye akashinda. Pia Kennedy Msonda naye akashinda. Hatimaye tunaona kwa njia hiyo ya mikwaju ya penalty tukaona Azam Sports Club wakaondolewa, lakini Yanga wakametinga na kufanikiwa kutoa kombe la CRDB Federation Cup. Lakini wananchi hawakuishia hapo, tunaona pia wamewania katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Tunaona Yanga walichokifanya kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Tunaona pia fainali hii imewakutanisha hawa hawa Young Africans dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club ambao waliwafunga wagosi wa yani Coastal Union kutokea huko mkoani Tanga, ambapo tunaona hawa Azam waliwafunga Coast magoli 5 huku goli moja likifungwa na Faisal Salum, lakini pia tukaona Coastal Union wao walishinda mabao mawili tu, lakini tukaona Azam wakameondoa Coastal Union wagosi wa kaya, lakini tukaona fainali yao ikawakutanisha tena Yanga Sports Club dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Tunaona Faisal Abdalla ambaye alifanikiwa kuzitikisa nyavu za wananchi Yanga wakitangulia mbele kwa ushindi wa bao moja, huku wananchi wakiwa bado hawajapata chochote. Lakini tukaona makosa ambayo yalifanywa na wachezaji wa Azam, yani kwenye upande wa mabeki, jinsi ambavyo walizidiwa mbinu na wananchi Yanga. Hatimaye tukaona Yanga wakawa wamefanikiwa kuzitikisa nyavu za matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani wakajifungia mabao 4-1, Azam goli moja, Yanga mabao 4. Hatimaye tukaona Azam Sports Club wakawa wameondolewa tena katika mbio za kuwania ubingwa huu wa ngao ya jamii. Hatimaye ngao hii, kombe hili wakalichukua tena wananchi. Kwa hiyo Yanga ameonekana kuwa ni katili kweli kweli kwa timu zingine za NBC Premier League kwa jinsi ambavyo anavyoshiriki makombe mbalimbali ya NBC, lakini pia makombe hayo amekuwa akiyachukua, na hii ni kwa sababu ukiangalia wananchi wamefanya usajili wa maana, wamefanya usajili wa gharama, usajili wa nguvu. Yani msimu huu wa mwaka 2024 2025 wananchi wamefanya usajili wa wachezaji wenye viwango vya kimataifa, na ndio maana timu yao haiyumbi yumbi, na ndio maana inazidi kufanya vizuri kweli kweli, na ndio maana mpaka sasa hivi wanazidi kufanya vizuri. Hatimaye kombe hilo la ngao ya jamii wakawa wamelichukua tena wananchi. Kwa hiyo timu nyingi hapa NBC Premier League Tanzania zimekuwa zikiwa na hofu kweli kweli kutokana na jinsi ambavyo Yanga ameendeleza ubabe kwa timu mbalimbali hapa Tanzania. Una maoni gani kwa hiki ambacho wananchi Yanga wanakifanya? Unadhani jinsi ambavyo wanafanya hapa katika NBC Premier League Tanzania, unadhani pia hata kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika wataendelea kufanya hivyo au hawawezi? Wewe una maoni gani? Hebu tutumie maoni yako hapo nasi tutayapitia. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe Nikusihi endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali.